Kwa sababu nimekuwa na kazi mingi kule Mumias East constituency, na kwa sababu Mheshimiwa Shinali nilikuwa hata nimesahau ilikuwa ni leo. Sasa nikaenda kwa mtandao ya Mheshimiwa Ndindi Nyoro, ndio nikaona ako live huku, na unajua Ndindi ni rafiki yangu mkubwa. Sasa kusikia tu ako hapa nikasema nikimbie. Unajua huyu Ndindi Nyoro huyu wakati atakuwa anatafuta president anaweza kuja kuchukua mimi running mate wake. So ndio nikasema, si ndio? Si unajua mimi Peter Salasyia najulikana. Unajua Shinali anajulikana hapa kwa mambo ya maendeleo. Lakini Peter Salasyia anajulikana kwa maneno mengi huko Kenya yote mzima. So hiyo ndio maneno. Mheshimiwa Shinali is one of my biggest friends ambao tuko naye, hata tukulisoma naye kule Lubinu Boys, na hata tuko na program yake huko kuja kutusaidia shule yetu. Na pia yeye ndio role model. Ukisikia Peter Salasyia, umesikia Mheshimiwa Ndindi anasema nafanya kazi na kuja kuboro hapa ile kazi ambayo anafanya, kujenga magorofa, mambo ya insurance coverage yenye anafanya na vitu mingi sana. Ndio unaona nakuwa karibu sana. So mheshimiwa, nimeomba msamaha kuja late kidogo. Na kitu ambayo naweza sema, mmesikia Mheshimiwa Ndindi Nyoro ameongea mambo yote ambayo hata unajua ameongea hata siwezi ongea chochote. Na huyu Ndindi Nyoro, wewe ni mtu mwerevu. Inakaa wewe unaweza kuwa kama Kibaki wa Kenya huko in future huko mbele. Lakini kuna kitu kimoja nataka tuelewane kidogo. Na unajua Ndindi amepanga na kila kitu ambaye amesema tumekubaliana nayo iko sawa sawa. Lakini mnakumbuka juzi rais wetu wa Kenya alisema we must live within our means. Sawa sawa. Akasema tusiende ukaishi hadi akatoa mambo ya recurrent expenditures kutoka from different ministries. Na hiyo ndio tulikuwa tuna expect. Na hiyo ndio tulikuwa tunataka. Na mimi nataka niulize bwana Ndindi Nyoro, the chairman of the budget, ya kwamba hiyo budget yako iko mzuri kabisa. Mimi nimeikubali. Lakini nataka hiyo budget hiyo tuiweke into bits. Tumeona tuko na zile vitengo za serikali ambazo serikali zinapatiwa pesa mingi, lakini to account for that money is another challenge. Ndio unaona saa hizi sisi kama wabunge tumetumiwa messages kwa masimu, kama simu yako kama Safaricom Care, Safaricom Care. Yaani messages na unatumia shilingi moja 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 mpaka nimechanga imefika 40,000 yenye nataka kutoa hapa. Ni kwa sababu wananiambia ati hiyo finance bill hiyo ikikuja, Mheshimiwa Salasyia, tutakunyoa na chupa hiyo ikikuja. Sasa ndio nataka niulize rais wa Kenya ya kwamba the Kenyans, they are ready to pay the taxes, but they want you to listen to him, to them. Ndio tunasema tuko na zile vitengo za serikali. Kuna ile ingine inaitwa BRT, ile ya BRT walitengewa 2019 5 billion, wakakuja sijui wakapatiwa 7 whatever. Wakakuja this time round tumewapatia in that budget at about 1 billion. Lakini ukienda pale the BRT hii ilianza ya Kenya, ilianza na ya Tanzania. Lakini ukienda Tanzania ilisha kitambo. That's why now the Kenyans, they are also asking, as we allocate this money, how are they going to be accounted for? Ndio tunasema tuko na hii ya agriculture hii juzi. Na mimi mheshimiwa nataka nikushukuru sana. Umetuallocatea pesa mingi sana. Na hiyo ni mzuri. Lakini Wakenya wanauliza, huyu ni Linturi huyu mwenye alikula pesa na akawacha ministry ikakuwa mismanaged. Mbona tena anataka kwenda kumanage ile pesa ambayo tena umemwekea 10 billion? Those are the questions ambazo zinafanya watu wanauliza rais wa Kenya maswali mingi. Na pia wanauliza, Mheshimiwa Rais wa Kenya, mimi nakupenda wewe rafiki yangu na mimi na rafiki yako. Na wanasema ya kwamba mheshimiwa, umekuwa ukitembea nje ya Kenya kwa hii budget ya 4 trillion, hujatulitako tu hata ile grants useme hii pesa hii ya juu hii tumepata ma friends kutoka Italy wametuwekea hii ya bure, tumepata ile nyingine imekuwa ya bure, ile nyingine imekuwa ya bure. Na those are the people ambao wana Kenya wanataka kutuuliza. Mimi kama Peter Salasyia na nataka niongee na Wakenya kwa saa hizi. Ni budget ya Mheshimiwa Ndindi Nyoro tumeikubali, lakini lazima ikatwe into vipengele, na finance bill ikikuja tu suspend hiyo finance bill kwanza, iende watu wa Kenya watoe zile vipengele zenye wa Kenya wataki, alafu tuende kwa discussion ili mambo iendelee. Kama sio hivyo tuendelee na ile finance bill yenye ilikuwa ya 2023 2024. Hii maneno mengine mimi Peter Salasyia mimi sitaki kujua. So asanteni sana. Lakini mheshimiwa, na mtu asiguze kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Mheshimiwa Ndindi Nyoro anafanya kazi. Watu wengine wanaanza kumsikia vibaya. Ndio tuko na wewe. Tuko na wewe Ndindi Nyoro. Mtu asikushtue wewe. Sasa unajua kuna wabunge matajiri na kuna wabunge maskini kama Peter Salasyia.
Sasa mimi niko na shilingi 40,000 ambayo natumia Mheshimiwa Sinali. Kwa leta simu yako nitumie mheshimiwa.
Asante sana. Salasyia is a very good man. Kuna marafiki wangu watasema tu jina Geoffrey na Riziki, kujeni mseme tu. A very hardworking MP na ni rafiki yetu sana kule bunge. Mheshimiwa Salasyia, karibu sana ndugu yangu.
Tumsifu Yesu Kristo. Asante, nimekuja.